Anaposema na yahesabu mateso ya wakati huu kama sio kitu. Kuna yawezekana wakati huu tuko kwenye ibada, lakini kuna aina ya mateso kwenye maisha ambayo umekutana nayo. Kuna wakati mwingine imefika mahali umechoka, kuna wakati mwingine imefika mahali umekata tamaa, kuna wakati mwingine inafika mahali hauoni kabisa njia na haujui utatokaje. Lakini katikati ya hayo mateso, kumbuka, usichoke wala usikate tamaa. Sogea kwenye madhabahu ya Mungu, muombe Mungu, Mungu atakusaidia. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wote, wanafunzi wa Yesu Kristo ambao walifanya kazi ya kuihubiri Injili, kila mmoja ukimwangalia kuna namna yake, kuna namna ya mateso aliyoyapitia, kuna namna ya adha ambayo alipitia. Lakini katikati ya hizo shida na mateso ambazo walipitia, mwisho ya yale mateso waliuona utukufu mkubwa. Kwa hiyo tuko kwenye kipindi ambacho ni kipindi cha Kwaresma, ni kipindi cha kutubu, ni kipindi cha kurejea. Lakini katikati ya maisha yetu sisi kama Wakristo, unajua tunapoingia kwenye kipindi cha Kwaresma, sisi tunatembea katika kipindi cha Kwaresma tunaongozwa na neema. Sisi hatufungi kama sheria kwa sababu tunatembea katika neema. Na mimi huwa napenda kuwaambia watu, sio lazima tu tufunge wakati wa Kwaresma, lakini sisi kama Wakristo wakati wote katika maisha yetu ni Kwaresma. Tunatakiwa kufunga wakati wote kwa sababu tunatakiwa kuomba wakati wote. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo nataka tuyaangalie hapa. Kwenye ule mstari wa 19 anasema, kwa maana viumbe vyote pia hutazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Anapoongelea hapa habari ya viumbe, anaongelea pia kwa habari ya uumbaji, kwa namna ya kutunza uumbaji, kwa namna ya kutunza mazingira. Sisi kama Wakristo pia ni mawakili. Wakili ni yule mtu anayemwakilisha Mungu katika lile eneo alilopo. Ni mawakili wa mazingira, kwa maana katika mazingira haya ambayo Mungu ametuweka hatutakiwi kuyaharibu. Ni mawakili kwa maana hii mili ambayo Mungu ametupa ni hekalu takatifu la Bwana. Tunatakiwa kuitunza mili yetu tusiiharibu. Tunapotunza mili yetu, maana yake tunamwakilisha Mungu aliyetupa hii miili kama hekalu. Tunapotunza mazingira, maana yake tunamwakilisha Mungu aliyefanya sisi kuwa mawakili na akatuweka juu ya hayo mazingira. Kwa maana hata mazingira, kuna wakati unapoamka asubuhi na mapema utaona hata ndege wenyewe wakishangilia, wakitoa milio, maana yake wanamshukuru Mungu kwa kuiona siku mpya. Kwa hiyo ndege, viumbe hawa wanyama nao wanamshukuru Mungu kwa ajili ya uumbaji. Kwa hiyo wapendwa katika Kristo, hebu tunaposogea mbele za Mungu tusogee kama mawakili wema ambao tunamwakilisha Mungu katika mazingira tuliyopewa, tunamwakilisha Mungu katika uumbaji tuliopewa.